إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، آمين. معشر الأحبة، إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani ya dhati, shukrani nyingi kwa kukutana tena na shahru Ramadhan. Ni neema miongoni mwa neema tukufu kwa mwanadamu kila anapokutana na mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, ata shahru Ramadhana waqad faqadnahu sanatan, umekuja tena mwezi wa Ramadhani baada ya mwaka mzima. Allahu a'lamu madha fa'alna fiha, ndani ya mwaka mzima Mwenyezi Mungu ndiye anayejua tuliyoyafanya mengi. Ndugu zangu Waislamu, dhunuban wa khataya, maasi wa fawahish, kabair wa saghair. Ndani ya mwaka huu mpaka leo tumekutana na Ramadhani miezi 11, ni madhambi mengi machafu, maasia mbalimbali. Tumechanganya kila aina ya dhambi, ndugu zangu Waislamu. Tumeogelea kwenye dhambi, tumechafuka na madhambi mwaka mzima, madhambi mengi makubwa madogo, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Lakinna nasalu Allah maghfirata, lakini hatuwezi kata tamaa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, maghfira. Faqad sahha 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: Ramadan ila Ramadan wal-umratu ila al-umra wal-jum'atu ila al-jum'a kafaratun lima bainahunna ma lam tughsha kabira. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambayo ni sahihi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia: Ramadhanu ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, wal umratu ila al-umra, na umra mpaka umra nyingine, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ikiwa umeifunga Ramadhani vizuri, basi hii Ramadhani inafuta madhambi yaliyopita baada ya Ramadhani iliyotangulia. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufutiwa madhambi yao. Wal umratu ila al-umra, na mtu anapojaliwa amekwenda umra, kisha baada ya umra amerudi akateleza akafanya madhambi, basi akienda umra nyingine, umra hii inafuta madhambi yaliyopita baada ya umra iliyotangulia. Waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine. Unaposali Ijumaa, Ijumaa uliyosali jana inafuta madhambi yaliyo katikati ya Ijumaa iliyotangulia na jana. Lakini sharti, Mtume anasema ma lam tughsha kabira, ikiwa hayajaguswa yale madhambi makubwa, utafutiwa madhambi yote. Unapoingia Ramadhan kufuta madhambi yaliyotangulia, umra inafuta madhambi yaliyotangulia, Ijumaa inafuta madhambi yaliyotangulia, lakini kusiwe na madhambi makubwa kama shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mengine. Kwa hiyo ni shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametujalia kuiona Ramadhani hii, atujalie uzima na afya kufunga mwezi wa Ramadhani. Kama kawaida ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa na darsa tukipishana na wenzetu. Katika mwezi wa Ramadhani nafsi huwa zimetulia, kila nafsi ya mmoja wetu ni tulivu kabisa, na nafsi ziko laini na zina nuru ya Ramadhani, ya saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo ndio sababu huweko darsa nyingi kupatiliza muda kama huu, kwenda yale tutakayozungumza yakaingia ndani ya nyoyo haraka. Darsa yetu ni tafsiri, na tutaendelea na tafsiri ambayo tunaendelea nayo kila wiki, kila Jumamosi. Tulianzia zamani darsa hii kuanzia Surat al-Fatiha, tukaingia Surat al-Baqara, tulipomaliza tukaenda Surat Al Imran, tumemaliza Surat Al Imran, tumeingia Surat an-Nisa. Kiasi kidogo kidogo, tukipata aya moja au aya mbili tujue Mwenyezi Mungu anatueleza nini. Kwa hivyo tumefika aya ya 9. Leo tutazungumza aya mbili, aya ya 9 na aya ya 10. Insha Allah Jumatatu tukikutana katika darsa tutaongeza tena aya nyingine au Mwenyezi Mungu anayozungumza baadaye. Aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Aya hii ni silsila ya ayat tahaddathat anil yatama, ni miongoni mwa aya nyingi ambazo zimetangulia zinazungumzia haki ya yatima. Surati Nisa imezungumzia viumbe wawili madhaifu, al-yatim wal-mar'a, yatima na mwanamke. Hivi viumbe viwili ni viumbe ambavyo dhaifu sana, na wengi huwa wanawatesa na kuwadhulumu hawa wawili kwa udhaifu walio nao. Yatima huwa ni dhaifu li'annahu faqada nasirahu, kwa sababu amempoteza mwenye kumtetea. Unapomdhulumu hana wa kumtetea, babake hayupo, hana nguvu anayoitegemea. Mwanamke vile vile ni kiumbe dhaifu, na wengi huwanyanyasa wanawake na kuwadhulumu. Lakini ndugu yangu Muislamu, ogopa sana kumdhulumu aliye dhaifu ambaye hana wa kumtetea illa Allah, isipokuwa mtetezi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanasema afhashu dhulmi dhulmu dhaif, dhulma chafu na mbaya sana ni kumdhulumu mnyonge. Yani unapomdhulumu mwenye nguvu mwenzio ni dhulma, lakini dhulma ambayo ni mbaya Mtetezi wa yule dhaifu unayemuona wewe hakuwezi. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhim. Waliyakhsha, waogope, alladhina, wale ambao, kina nani hapa? Kuna hadfi, wale walioachiwa, waliohusiwa kuangalia mayatima, waogope sana kuwadhulumu hawa wanyonge mayatima, kuwadhulumu mali yao, kuwanyanyasa wanapokuwa wao ndio walezi wao, na kuogopa kwao waogope zaidi kwamba lau taraku, inakuwaje lau wao baadaye wataacha min khalfihim, nyuma yao, dhurriyatan dhi'afan, watawacha watoto mayatima madhaifu kama hawa ambao wao wanawasimamia wanawadhulumu. Yani Qur'ani inakwambia usimdhulumu yatima uliachiwa wewe kumwangalia, kwa sababu ni yatima, ni dhaifu. Unajuaje wewe waweza kufa mwanao akawa yatima kama huyu? Lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, lau wataacha katika vizazi vyao wao hawa wanaodhulumu mayatima wenzao, wakawacha watoto wao dhi'afan, wakawa wao ni madhaifu na wao, inakuwaje? Kwa hiyo mwanadamu aogope, na kwa sababu maut ni ghaib, almautu ghaibun la yadri insanun mata yudrikuhu, kifo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua mauti yatakufika lini. Wewe ambaye una nguvu, unawalea watoto wako kwa nguvu za kutosha na maarifa mengi, unakwenda mbio, unajuaje kesho unaweza anguka? Mauti yakakukunja, ukaweka zikwa kabrini, na watoto wako ni wachanga, wakawa ni mayatima kama wale yatima walioachwa na wadhulumu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, na kwa maana nyingine, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, yani mtu anapoogopa, anapokuwa na wasiwasi na watoto wake lau watakufa na ni wachanga bado hawajiwezi, khafu alayhi, ana hofu juu ya uhai wao, maisha yao yatakuwaje? Lau mimi nitaondoka leo, wanangu hawa umri huu bado wadogo, bado ni madhaifu, nani atakayewahurumia? Nani atakayewaangalia? Wataishi namna gani? Na ulimwengu kama tunavyouona ni mgumu sana. Sasa ikawa tuna hofu kama hiyo, tufanye nini? Je, tuwasaidie vipi? Ni kweli wakati wote unaweza ondoka, na unavyoona ulimwengu wa sasa unafanana na yaum al-qiyama, yani ni kama tuko kiyama kabla kiyama hakijasimama. Yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ulimwengu wa leo mtu hata hamjui mamake. Kuna watu hataki kusikia shida za mamake mzazi, na pengine kulingana na zile dhiki zimemfanya mpaka asahau ihsani ya mama, asahau kwamba mama mzazi aliteseka, alipata tabu. Kuna watu wameamua kuishi mbali kabisa, kwa sababu kila mara wanaletewa salamu na familia zao, fulani ana shida hii, mama amenituma kadha, mara zinakuja salamu leo za huyu, mara kesho za huyu. Sasa anaona tabu, anakimbia, anakwenda mtaa, anakwenda kukodisha, anaishi Nyali mbali, au mwingine anahama mbali zaidi ya hapo. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, yani kila mmoja anaangalia shida ya familia yake, anashughulika na matatizo ya mkewe na wanawe na familia yake. Hali ambayo itakuwa siku ya Kiyama ndio ulimwengu wetu wa leo. Sasa unaonaje unapokumbuka lao utakufa uache watoto wachanga? Nani ataacha kulea mwanawe amhurumie mtoto wako wewe? Sasa suluhisho ni nini, ndugu zangu Waislamu? Allah subhanahu wa Suluhisho ni moja, watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, jilazimishe kutii amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu na yeye baadaye atawaangalia unaowaacha nyuma yako. Falyattaqullaha, wamuogope Mwenyezi Mungu. Yaani ni kwamba leo mwanadamu tunaona kuna watu ambao wana insurance ya mali zao, ana insurance mpaka mwili wake na watoto wake, jumba lake, kila alichomiliki. Maana yake ni nini? Kwamba ile insurance ni ulinzi, lao kutatokea ajali yoyote hatapata hasara. Kuna dhamana ya insurance yake alionayo kulinda ile mali na shamba, watoto na gari lake, majumba yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ulinzi wa uhakika ni taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unataka kuwawekea himaya watoto wako wanao wasisumbuke baada wewe kuondoka, baada ya kwenda darul akhirah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukiwa hai hivi sasa jilazimishe kuwa karibu na Allah, falyattaqullah. Ndugu zangu Waislamu, haya maneno anayozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno makubwa. Leo katika maisha yetu, al-insanu kullama asha dhatiyatuhu takunu hiya al-mawjuda. Mwanadamu anapokuwa bado ana nguvu zake, ni barobaro, ana siha yake, ameoa, ana watoto, anajiamini, zile nguvu alizonazo wanawe hawatapata tabu, na kisha huwa bado ana hamu ya kuishi na bado anahisi ladha ya maisha, ana raha na maisha yake, na anayapapia yale maisha kwa zile nguvu alizonazo, anajitafutia raha katika maisha yake, anajijengea, anafanya mambo mengi. Lakini kullama taqaddama al-insanu taqaddamat dhatiyatu al-awlad indahu, lakini ajabu mwanadamu kila anapovuta umri, anapokwenda kwenye utu uzima, unaona ile hamu ya maisha na raha ya ulimwengu unahama kutoka kwake, anaupeleka kwa watoto wake. Yaani mwanadamu mwanzo yeye ndio huwa ana hamu na uhai, anajaribu kujiwekea mustakbali mzuri, anakwenda mbio, anasoma, akimaliza masomo haya anakwenda sehemu nyingine, ili awe baadaye maisha yake yatakuwa mazuri kwa kile kisomo alichonacho, shahada alizonazo, ujuzi ambao yuko nao, na baadaye anajijengea maisha yake, anaanzisha miradi ambayo itakuwa ni sababu yani maisha yake yawe makini, ikiwa ni biashara ama ajenge majumba ambayo anapata pato ambalo fulani zinammakinisha, anakwenda mbio. Anapooa, amezaa na watoto, basi anaona raha zaidi katika yale maisha. Lakini umri unavyokwenda hufika mahali, hasa idha jaat lahu muqaddimatu almaut.